Sekeli JR.
Yes.
Kama kawa.
Kama kawaida, alhamdulillah.
Burudani.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kweli.
Kheri iliyoje.
Tunafurahi kweli. Furaha yetu, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeisha salama salimini, lakini tuwape pole wale wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, kwa sababu leo walitamani kuja kuungana na sisi kuna mchezo wa leo, haikuwa bahati kwao, lakini tunawaombea na Mwenyezi Mungu atawalaza sehemu salama salimini, amina.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Rajiun. Yeah.
Bana, mchezo umetamatika hapa. Tuko Azam Complex, washazima zima taa, lakini tunazungumza kimichezo. Dakika ya kwanza, kipindi cha kwanza kimeisha, kipindi cha pili dakika za jioni Mudathir anaingia kambani. Pressure ilikuwa jukwani.
Pressure ilikuwa ni kubwa kama unavyojua, hii hali hatujazoea muda mrefu, yani hii hali Yani sio vitu vyetu kwa sababu yani hii imetokea leo kidogo ni surprise, kwa sababu naamini wachezaji tayari walikuwa wanawaza kile kilichotokea ndugu zetu, na huenda ikawa hivyo, lakini yote kwa yote tuseme Mwenyezi Mungu amekuwa upande wetu mkubwa, ameonekana.
Na sio vitu vyenu.
Na mimi niseme nawapongeza sana viongozi wetu kwa sababu mashabiki wamesafiri kutoka hapa kwenda Rwanda kwenda kushabikia Yanga Afrika, tena ikiwa siku ya kazi Alhamisi na Ijumaa, na wengine wanafanya kazi Jumamosi labda nusu siku kutokana na taasisi ambazo wanazifanyia kazi, lakini wameweza kufika kule na viongozi wetu wakiongozwa na rais pamoja na kamati yake ikaweza kuwalipia viingilio. Hizo ni pointi tatu zote wamechukua, yani rais amechukua zote.
Point tatu muhimu. Amekomba.
Rais kwa hilo kikweli hakuna ambaye anaweza akajutia. Wale walienda Rwanda wote sio kwamba walikuwa hana uwezo, umeona, lakini walikuwa na uwezo wa kufika na kuingia uwanjani, lakini rais akaonesha ile hali ambayo ametambua. Hawakuishia hapo viongozi wetu wa Yanga leo hii wakatuambia kuna surprise, yani kwamba umeona, tumefika hapa uwanjani tukaambiwa dakika ya 12 ya mchezo tutasimama viongozi na mashabiki kuashiria kwamba kile ambacho ile support na thamani.
Yaani nimeona. Nimeona.
Mimi kwangu imekuwa tofauti zaidi kwa sababu mimi achilia tu kwamba mimi mchezaji namba 12 nikiwa jukwani, lakini jezi namba 12 ndo jezi yangu pendwa ambayo naivaa nikiwa nafurahia kama unavyoona hapa.
Hiyo nyuma na ngapi? Sekeli JR yes namba 12.
Kwa sababu hii jezi ndo ambayo wale wenye roho ya imani ya Kikristo wanaamini kwamba hii mwezi wa 12 ndo Yesu Kristo alizaliwa.
Okay.
Kwa mimi kwangu mimi ni Muislamu kabisa, lakini nimezaliwa mwezi wa 12. Ndo maana nafurahia mara mbili zaidi kwamba kuthaminiwa namba 12, mshabiki na mchezaji namba 12 ikiwa jukwani, na pia jezi namba 12 ambayo naitumia mwezi ambao nimezaliwa. Kwa hiyo naangalia kwamba Jesus Morocco amezaliwa mwezi wa 12, ndio maana akaitwa Jesus Morocco. Unaona? Na mimi kwa hiyo yeye anakuwa uwanjani, mimi nakuwa nanikiza nikiwa jukwani.
Jukwani. Unafanyaje?
Nanikiza nikiwa jukwani, nacheza sehemu yangu, eneo langu.
Sawa.
Kwa hiyo kikweli nilikuwa najaribu kushindana nao, ndio maana nawaahidi viongozi kwa baada ya kuwa wametuthamini, wametutambua, sisi tunasajili kikosi kazi na namba 12 hapo jukwani hapo, watashindwa wao chini pale, lakini huku juu sisi, huku juu hatushindwi, tunawaahidi.
Chini, lakini huku juu hamshindi. Hamshindi.
Yes.
Kubali. Nani alikuwa mchezaji bora wa mchezo kwako leo?
Kikweli mimi mchezaji bora wa mchezo huu, yani kila ambao namuona mbele yangu ambaye leo amecheza dakika hata kama dakika 10 kwangu namuona ni bora, lakini mwisho siku timu imeperform na imecheza kwa kiwango, matokeo yamekuwa kiduchu kwa sababu so hali yetu tulizoea, lakini tumefurahi na tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo timu yote kwangu ni bora.
Timu yote.
Ya, bora sana kwangu.
Kiwa na michezo tunakiri na Mungu amewapa game leo.
Ya, na Mungu ameonyesha kwa sababu walikuwa na kocha ambaye tayari tuna muda ambao tumefanya naye kazi zaidi ya miaka miwili akiwa kwetu.
Amejua pa kubinya Cedric.
Anajua nani ni nani wakati gani, lakini hajafanikiwa kwa sababu ameonyesha surprise, kwa sababu kuna watu ambao yeye hawajui.
Hajafanikiwa lakini au?
Yani hawajui. Amekutana surprise ya kina muda. Kwa hiyo vitu vimekuwa vigeni kwake. Yeye mwenyewe anashangaa. Alafu pia tumeheshimu kwa sababu huyu ni mwenzetu. Laiti tungefanya ambacho tunafanyaga, sasa hizi ingekuwa taarifa kwa umma. Tumezingatia yote.
Okay.
Tumeepusha taarifa kwa umma.
Kwa umma. Nakubali.
Unaelewa ndugu yangu?
Nakubali.
Yeah, kwa hiyo sisi tunaelewa, viongozi wangu wanajua huyu mwenzetu tumekuwa naye muda mrefu. Kwa hiyo kwa nini mambo, kwa nini jioni kwa kuna treni iwepo?
Okay.
Matokeo yanatosha. Hii inatosha hii.
Yanatosha. Sawa. Tumalize Sekeli. Kwa performance ya timu yenu hapa leo, kwa namna ambavyo umeiona, Ugumu ambao Namungo amewapa, mchezo mgumu ambao amewapa leo. Wengine wataanza kutizama kama hii wafanye, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Makocha wanaangalia mechi, wanafanya analysis, wanafanya homework, wanajifunza. Huu ugumu wa hii mechi umewapa tishio?
Ugumu wa mechi kweli inaweza kuwa ni tishio, lakini mwisho wa siku mkubwa anapocheza na mdogo, mkubwa huwa anafanya vizuri zaidi kushinda mdogo. Yaani hawa Namungo ni bora zaidi, lakini wamehukumiwa na udogo wao. Yani udogo, Yani ndugu yangu, katika hii michezo hii kuna kitu kinaitwa ukubwa.
Kumbe shida ni ukubwa na udogo.
Tunajua kucheza. Yaani sisi tunakuwa na plan B, hatuingii tu kwamba ukifungwa umefungwa. Kama Manchester, ukifungwa umefungwa.
Manchester ameingiaje?
Sasa ndio hivyo.
Ah, basi tuachane nao.
Kwa hiyo sisi tunapokuwa hata kama wangeongoza wao, sisi kuna plani ambayo tungeitumia kwa ajili ya kutafuta mchezo. Lakini mimi niwaambie kama wapinzani wetu watatumia mchezo huu kutuhukumu au kupata matokeo kupitia mchezo huu, watafeli, kwa sababu huu mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu ya kocha ambaye anatufahamu, anatujua.
Okay.
Tuanzie hapo. Yaani kocha ambaye anatujua, anatufahamu, ndio maana umekuwa mgumu.
Ndio maana mchezo ukawa mgumu.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye asitujua akiingia na plani kama hii anaoza.
Ameisha. Anafanya
Anaoza.
Bwana Sekeli, giza linaingia ndugu yangu.
Shukrani sana ndugu yangu.
Giza linaingia. Tuanze kufanya utaratibu wa kurudi nyumbani sasa tukapumzike.
Mimi niwapongeze kweli, tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wangu, viongozi wangu, wote waandishi wa habari ambao wametokeza kwenye mchezo wa leo. Hii yote ni kwa ajili yetu wote pamoja.
Kubali hii hapa.
Shukrani sana.
Sasa ile tambo letu kaliwashie kule.
Nje.
Unajua kama au unasubiri wewe?
Nje, nje, nje.
Sekeli njoo njoo. Njoo rudi hapa kwenye kamera.
Nje. Tony,
Rudi. Rudi kwenye kamera hapa. Rudi. Rudi hapa Sekeli, rudi hapa tuongee. Au ulikuwa unasubiri wewe?
Wapi nje?
Eh. Ulikuwa unasubiri wewe na mama.
Hamna. Mwananchi, shabiki mwenzangu, shabiki wangu, shabiki wangu wa Yanga.
Njoo bana, njoo. Njoo njoo njoo. Njoo bana, anaitwa Sekeli JR. Bana sawa, tuko usiku mwema.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.